Bado tupo katika viwanja hivi vya TGT ambapo ndipo yanafanyika maonesho haya ya kwanza kabisa ya utalii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pamoja nami nipo na mkurugenzi wa Hanspaul ambaye ndio kampuni ambayo inahusika na teknolojia hii mpya kabisa ya magari haya ya umeme.
Kwanza kabisa ningependa kutambulisha kampuni yetu ya Hanspaul. Mojawapo ni Hanspaul Automax Limited inahusika na hizi magari za utalii na tuna export Afrika nzima. Tumeongeza kampuni nyingine inaitwa Emotion Africa na tumeungana na watu wa France. Badala ya kuleta product zao hapa, tumeamua tujenge hapa pa Arusha, Tanzania. Kwa hiyo hizi product ya magari za umeme ni za Tanzania, ya Kitanzania, inafanywa hapa Arusha na inafanywa na Watanzania. Kwa hiyo tukiangalia kijumla, teknolojia ya umeme sasa hivi ndio inaongoza duniani. Kwa sisi kama Hanspaul, kama Emotion Africa na Gadgetronics pia tumeamua kwamba Tanzania iongoze Afrika nzima kwenye utalii, magari za umeme. Kwa hiyo tumeshapeleka magari kama 13 mpaka 14 kule Serengeti, zinafanya kazi karibia miaka 3 sasa, zinafanya kazi vizuri, na pia watalii wanayotoka nje ya Afrika, nje ya Tanzania wana appreciate sana kwamba Tanzania imekuwa nchi ya kwanza ya ku promote magari haya ya umeme huku mbugani.
Pongeze waliokuja na wazo hili, kwa sababu kwa miaka mingi utaona tunatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa na magari ambayo ni smoke free, tunakuwa tumeweza kupunguza aina mbili za uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa kwanza ni wa moshi, moshi kutoka kwenye mafuta yale ya gari, lakini kuna uharibifu wa pili ambao watu hawaujui kwamba kelele pia ni uharibifu wa mazingira.
Ni mara ya kwanza nimeona hii teknolojia na ni nzuri sana kwa sababu inapunguza bei au gharama ya kufanya hii kazi ya tourism, lakini cha kitu nzuri sana ina protect environment. Unajua environment iko, tunapata shida ya ku protect environment kwa sababu magari mengi ya diesel anatoa ile carbon dioxide na sio nzuri kwenye environment. Haya magari yatasaidia sana protect environment na wanyama, so nimependa sana.
Tayari tuko na mazungumzo na TANAPA na Ngorongoro Conservation Authority pia tupo tayari kujaribu tuwa support kwa gari kama 5 mpaka 10 tuweze kuangalia kwenye majaribio, waangalie hizi gari za umeme zina perform, how they perform, kwa sababu kwenye Ranger pale Ranger vehicles in the parks wakitumia gari za umeme itaonyesha mfano kubwa sana kwamba Tanzania ina promote electric vehicles, na pia vile vile watakuwa na trust kubwa kwa Tanzania kwamba Tanzania ina vision ya mbele sana na mbali sana.
Hapa ni katika viwanja vya TGT vilivyopo ndani ya jiji la Arusha na ni katika maonesho ya kwanza kabisa ya utalii ya Afrika Mashariki, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.